Haya bwana, haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wameendelea kuichagua Dar Town TV, mi niseme shout out to you na asante sana, na unaweza ukamwambia rafiki yako kwamba ukiwa Dar es Salaam, online TV pekee inaweza kukuamilisha kwa habari za kimichezo ni Dar Town TV, moja kwa moja kutoka Mbezi Stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mi naitwa Big Boy Joe ama Kibaba cha Kipogolo, na miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na alichokisema kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho, kocha ambaye ametokea Vipers United na alikuja mwanzo alionekanika kama ameanza kuwa vibaya, lakini at the same time katika siku za usoni amebadilisha sana klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba na Yanga, mchezo ambao Simba ndio wenyeji wa mchezo huu. Kocha wa Simba amesema sifungwi na klabu ya Yanga, huku kocha msaidizi Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda akipigilia msumali kauli hiyo ya bosi wake mkuu. Robertinho si mara yake ya kwanza kucheza na Yanga, akiwa na Vipers ashakuja nchini Tanzania kwenye mechi ya siku ya Mwananchi, huku akiwa kocha mkuu wa Vipers aliwaadhibu klabu ya Yanga mbele ya mashabiki wao waliofurika siku ya tamasha lao. Sasa amekuja Simba na anakutana na kibarua kwa mara yake ya kwanza kucheza na Dar es Salaam Young African, mechi ambayo Simba wanahitaji sana kwa sababu kama watafungwa watakuwa wamekubali kuwa daraja kwa wapinzani wao. At the same time, mashabiki wa Simba nao wamekuwa wakioji, kwa nini huu ni msimu wa pili hatuwafungi Yanga? Tumewafunga watu wa maana sana, lakini sio klabu ya Yanga. Huku kocha Robertinho ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba akiapa Jumapili hawana matokeo mengine zaidi ya kupata pointi 3 na kufanya ligi kuwa on na badala yake kuimaliza ligi. Huku kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda naye akipigilia msumali akidai kwamba kauli ya kocha wao mkuu Robertinho huenda ndo ikafanya kazi zaidi, kwani wameshawaandaa wachezaji kuanzia jana na leo klabu ya Simba imeingia kambini kuanza mawindo ya kumwinda mtani wao, huku kocha Mgunda akisema mpaka sasa hawana majeruhi yoyote wala hawana mchezaji mwenye kadi wa kukosa mechi hiyo, huku mashabiki wa Simba nao wakihapa kwamba kujitokeza kwa wingi sana kuufuatilia mchezo huu ambao utakuwa mgumu na wenye hadhi ya ligi kuu nchini Tanzania bara. Huenda ukawa ni mchezo wa mwisho katika ligi kuu msimu huu wa 2022-23 baada ya ule waliotoka sare ya 1-1, magoli ya Augustine Okrah na Stephane Aziz Ki, mwamba huyu kutoka Ouagadougou. Bila kusahau tu dabi yenyewe ya Kariakoo. Mechi hii kuna dabi nyingi jamani. Kuna dabi ya katikati mwa uwanja ambayo ya Mzamiru Yassin na Khalid Aucho. Kuna dabi ya Jean Baleke na Fiston Kalala Mayele. Kuna dabi ya Stephane Aziz Ki pamoja na Chama Clatous the Blainer. At the same time kuna dabi ya Aishi Salum Manula na Djigui Diarra. Ebane, kama bado hamja subscribe YouTube channel yetu, mnakuwa watu wa kwanza kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuhabarika kwa habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe underscore TZ au so bana, karibu sana kuendelea kuvitegea vipindi vya Dar Town TV.